Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tuko na stori ya binti Emma akituhadisia mkasa kilichotokea baada ya kufunga ndoa. Je, nini kilimkuta? Fuatilia stori hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7, na sasa tunaendelea sehemu ya 9 ya stori hii. Hansi, Hansi yupi? Kabla hajanijibu, kengele nyekundu ililia kichwani mwangu. Nilijikuta nimeachama mdomo. Dada, utaongea na mgonjwa muda mwingine, naomba tupishe tumhudumie, nesi aliniambia. Nilipiga hatua kuondoka eneo lile bila kujua naelekea wapi. Njia nzima nilimtaja Hansi. Ina maana Hansi hakufa? Hapana. Alijinyonga kwa macho yangu nilishuhudia akiwa kaning'inia darini. Na sio mimi tu, ndugu zangu na ndugu zake wote walishuhudia. Hansi amekufa, mtu alikufa hawezi kuja kumpiga mtu, nilijiambia. Niligonga na mtu uso kwa uso. Dada, kuwa makini, tutavunjana bure, aliongea yule kaka. Sikumjibu, nilimpisha na kuendelea kutembea bila kuongea lolote. Kichwa changu kilivurugwa sana. Maneno ya James kupigwa na Hansi yalinichanganya. Hapana, haiwezekani akawa Hansi. Huu mchezo utakuwa umefanywa na wazazi wake ili kunivuruga akili. Hansi amekufa, nilijiambia. Nilichukua simu na kumpigia baba. Nilimweleza tukio zima. Pia nilimweleza jinsi ninavyohisi. Nilimwambia wazazi wa Hansi wanataka kunichezea akili. Nilimuomba akawaonye na kuwataka wakae mbali na mimi. Baba badala ya kwenda nyumbani kwa wazazi wa Hansi, moja kwa moja alienda polisi. Aliwashtaki wazazi wa Hansi kwa kosa la kumshambulia James na kutaka kunichezea akili. Kwa nini umeenda kuwashtaki? Si ungeenda kuwaambia kistaarabu? Mama alimuuliza baba. Hapana, wamezidi kunizoea, acha niwaoneshe, aliongea baba. Siku ya pili yake nikiwa jikoni naandaa chai ya kupeleka hospitali, nilisikia mlango wa mbele ukigongwa kishari sana. Hodi, hodi gani wanapiga hivi, niliwaza. Niliwahi kwenda kufungua. Ile nafungua tu macho yangu yalikutana na macho ya polisi. Baba yako yuko wapi? Mna shida gani? Walinitolea arrest warrant. Waliniambia wamekuja kumkamata baba kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi James. Mtakuwa mmechanganyikiwa. Baba anaanzaje kumpiga James? Yeye ndiye aliyefungua kesi ya kupigwa James. Inakuwaje tena leo mnasema yeye ndio mhusika? Niliwauliza. Hawakunijibu. Walinisukuma pembeni na kuingia ndani. Ile kuingia tu walikutana na baba akiwa anatoka chumbani. Pale pale walimkamata. Alijaribu kujitetea, ilikuwa sifuri. Polisi hawakumuelewa. Walimbeba msobe msobe mpaka nje. Walimtupia kwenye gari na kwenda naye kituoni. Hatukukubali aende peke yake. Mimi na mama tuliwafuata kwa nyuma. Baada ya kuchukuliwa maelezo na kuwekwa mahabusu, tuliomba tumwekee dhamana. Tuliongea na mkuu wa kituo, alitukatalia. Alituambia kama tunampenda baba na tunataka atoke basi tukazungumze na baba Hansi. Baba Hansi ndiyo nani kwanza mpaka tukazungumze naye? Mtu mliosema amempiga amekataa, amesema sio yeye. Niliongea. Naomba tupunguze kuongea, nina kazi nyingi sana hapa za taifa. Narudia tena, kama mnampenda baba yenu nendeni mkazungumze na baba Hansi. Bila hivyo hii kesi itakuwa kubwa kwenu. Ushahidi tulioupata ni mkubwa sana. Unathibitisha bila shaka baba yenu ndiye aliyemjeruhi James, aliongea mkuu wa kituo. Hatukuwa na namna, tuliondoka na kwenda kuongea na baba Hansi. Nilijua mtafika. Sasa ipo hivi, uamuzi ni wenu, kusuka au kunyoa. Mchagueni baba yenu au James. Mkitaka nimfutie kesi yake, swala la ndoa na James life, aliongea. Hilo haliwezekani, haliwezekani kabisa, aliongea mama. Kama haliwezekani basi naomba muondoke, aliongea baba Hansi. Tulijaribu kumbembeleza, hakutuelewa. Tuliondoka tukiwa tujui tufanye nini. Haina shida mama, James akipona ataenda polisi kumtoa baba, nilimwambia mama. Mungu mkubwa atatusaidia tu, aliongea mama. Ghafla mbele yetu alitokea mama Hansi. Anayoyafanya mume wangu siyaelewi wala siyapendi kabisa. Kujuana na mkuu wa kituo imekuwa shida, aliongea mama Hansi. Lakini sio lazima awasaidie yeye. Kuna mtu mwingine anaweza kuwasaidia. Kama hamtajali naomba niwapeleke kwake. Mkiongea naye vizuri atawasaidia tu, aliongea mama Hansi. Tuliangaliana mimi na mama. Mama alimwambia tupeleke kwa huyo mtu. Tuliongozana kuelekea kwa huyo mtu.
Tulimkuta. Ndo huyu? Ndiyo, ni yeye. Alikuwa ni yule mbaba aliyetaka kunibaka. Nayajua matatizo yenu, najua alichowafanyia baba Hansi. Nawaomba niwasaidie, aliongea. Emma, mbona mwangalia hivyo? Huyu ni mtu muhimu sana kwako, atakusaidia kwenye hili na kwenye matatizo yako mengine. Mbakaji huyu atanisaidia nini mimi? Usiniite hivyo tafadhali, naitwa Martini. Najua mara nyingi tumekutana katika mazingira tata, lakini pamoja na hilo hauna haki ya kuniita mbakaji. Eti hatuna haki, niliongea kwa dharau. Pamoja na kumjua, nilipomwangalia vizuri, nilikumbuka kitu kingine kumuhusu. Pamoja na kuwa yeye alitaka kunitoa usichana wangu ile siku, alikuwa pia ni yule mtu aliyekuja na mama mkwe akiwa kavaa baibui wakati nimewekwa ndani nyumbani kwa wakwe zangu. Macho yako nimeyakumbuka sasa. Bila shaka wewe ndio yule uliyefika na mama mkwe kuniona kipindi kile nimewekwa ndani baada ya msiba. Na uliponiona baba mkwe amefika ulikurupuka, ulimsukuma na kukimbia. Martini na mama mkwe waliangaliana. Ni kweli ni mimi, ila yale yalishapita. Naomba tuongee mambo ya msingi yaliyowaleta hapa. Naombeni niruhusu niwasaidie, alituambia. Mbona hamnijibu? Aliuliza mama Hans. Ruhusa yetu anayo, sisi hatuna shida. Kama anaweza kutusaidia tusaidie tu, aliongea mama. Sawa, leo jioni mumeo atatoka. Sidhani kama anatusaidia bure. Naomba useme kitu unachotaka ili na sisi tujue kama inawezekana au la. Kuhusu ninachotaka nitaongea na mama yako, ila naomba uondoe wasiwasi. Hakuna chochote kibaya, aliongea Martini. Baada ya mazungumzo mawili matatu walinitaka niondoke. Niliondoka na kuacha akizungumza na mama. Nilienda moja kwa moja hospitali. Nilimkuta James hali yake ikiwa inatengamaa. Alikuwa anaendelea vizuri, tofauti na mwanzo. Wameniambia wananiruhusu leo. Nikitoka hapa moja kwa moja nitaenda polisi kushughulikia swala baba yako. Haiwezekani wakamfunga bila sababu ya msingi, aliniambia. Kuhusu hilo achana nalo, tatizo la baba tumeshashughulikia. Na kuhusu aliyekupiga sio Hans. Hans alishakufa na kuzikwa. Nadhani baba mkwe kuna mtu alimkodi akupiga na kumwambia jitambulishe kama ni Hans. Kama baba yako atatoka leo, nitawaomba wazazi wangu na wako wakae pamoja ili tuweze kufunga ndoa haraka. Naona kama kuna wingu jeusi linataka kuzuia ndoa yetu. Ni kweli, hata mimi naona hivyo, nilimjibu Martini. Martini kama alivyoahidi, jioni baba alitolewa. Kesi ilifutwa, sijui Martini alifanya nini mpaka baba Hans akafuta kesi. Inawezekana vipi baba Hans akafuta kesi kirahisi hivi? Martini na baba Hans watakuwa wanashirikiana. Lakini inawezekana vipi? Kama wanashirikiana, kwa nini siku ile alikimbia? Pia kwa nini alivaa baibui ili asionekane? Niliwaza. Maswala haya niliamua kumshirikisha mama. Mama, haya mambo unayaona, aliyemfunga baba ni baba Hansi, lakini Martini ndiye aliyemtoa. Na kwa jinsi ninavyokumbuka baba Hansi na Martini hawaelewani. Ni kipi Martini alichofanya kumshawishi baba Hansi afute kesi? Nilimuuliza mama. Maneno niliyasikia mtaani, Martini ni hawara wa mama Hansi. Hivyo yeye na baba Hansi ni paka na panya. Sasa sijajua ni kipi kinaendelea mpaka ikawa hivi, aliongea mama. Na wewe Martini alikwambia nini? Mlifikia makubaliano gani mpaka akakubali kumtoa baba? Nilimuuliza mama. Achana na hayo, hakuna lolote la maana tuliongea. Pale pale alisimama na kuondoka. Siku zilikatika haraka. Harakati za ndoa yangu na James zilianza. Kuhusu send off tumeamua kuachana nayo. Tunaamua kufanya sherehe kubwa moja ya ndoa. Vikao vya harusi vilianza kwa kasi. Kwenye vikao James alikataa kuwachangisha watu michango ya harusi na send off. Alitaka wapewe kadi na kuja kwenye sherehe. Kila kitu aligharamia mwenyewe. Wakati harakati zikiendelea, ghafla moyo wangu ulibadilika. Mapenzi niliyokuwa nayo kwa James yaliyeyuka. Nilijikuta nikianza kumchukia bila sababu. Nilimchukia. Nilijikaza na kujilazimisha kumpenda. James ni sahihi kwangu, yeye ndiye atakayenioa, nilijiambia. Ajabu, kadri nilivyojilazimisha kumpenda, ndivyo moyo wangu ulivyozidi kumkataa. Nina nini mimi? Kwa nini namchukia huyu mtu ghafla hivi? Nilijiuliza moyoni. Usiku mmoja kabla ya harusi, nikiwa chumbani kwangu, nilikuwa nawaza kuhusu hali yangu. Hivi ni kweli simpendi James au kuna kitu nimefanyiwa? Nilijiuliza. Na kama kweli simpendi, inakuwaje nakubali kufunga naye ndoa? Kwa nini nakubali kufunga ndoa na mwanaume ninayemchukia kiasi hiki?
Nilijiuliza. Nikiwa nawaza hayo, mlango wa chumba changu ulisukumwa. Aliingia mama. Alikaa kitandani na kunishika bega. Mwanangu, kesho ndo siku yako ya harusi. Ukishafunga ndoa na James hakuna kurudi nyuma tena. Yeye atakuwa mwanaume wa maisha yako. Nakushauri kabla ya kufunga ndoa, tumia usiku wa leo kujiuliza vizuri. Jiulize kama kweli unampenda James au la. Aliniambia. Nakuacha ufikirie hilo. Ila kwa upande wangu, kama mimi ningekuwa wewe, wala nisingekubali kufunga ndoa na James. Kama nisingekubali kuolewa na mwanaume nisiyempenda. Aliongea mama. He? Maneno yake yaliniacha kinywa wazi. Nilimtazama mama nisijue niseme nini. Amejuaje kama simpendi? Amejuaje? Hakuna mtu yote nilimwambia. Hii imekuwa siri ya moyo wangu peke yangu. Yeye amejuaje kama simpendi? Amejuaje kama anamchukia James? Nilijiuliza maswali mfululizo. Haraka ubongo wangu ulikumbuka maneno ya baba aliyosema, mama ameharibu maisha yake na pia anataka kuharibu yangu. Nilimwangalia kwa jicho kali kisha nikamuuliza swali. Umejuaje kama simpendi? Umejuaje? Nilimuuliza nikimkazia macho. Alishikwa na kigugumizi.